Es Salaam.
Wakulima wa zao la viazi mkoani huko Njombe wameshukuru mpango wa kuendeleza kilimo kusini mwa Tanzania SAGCOT kwa kuwapelekea mradi wa uzalishaji na usambazaji mbegu bora za viazi pamoja na elimu kuhusu zao hilo, ambapo hivi sasa uzalishaji wake umeongezeka ikiwa ni hatua kubwa ya kutoka kwenye kilimo cha mazoea na kwenda kwenye kilimo cha biashara.
Bwana Chesco Ngeze kutoka kijiji cha Lunguya, kata ya Mtwango, halmashauri ya wilaya Njombe, ni mmoja wa wakulima waliofaidika na mradi wa uzalishaji na usambazaji wa mbegu bora za viazi toka SAGCOT. Amesema awali walikuwa na mazingira magumu katika uzalishaji, ambapo ilifika ekari moja yanavunwa magunia kati ya 20 na 30, lakini sasa katika ekari moja yanavunwa magunia kati ya 60 na 80.
Mafanikio ya mafunzo kupitia mradi huu wa SAGCOT imenitoa parefu sana. Mwaka jana nililima eka moja tu kwa ajili ya mafunzo, kwamba nina lengo nirudi nyuma, kwamba kutoka eka 5 za nyuma nilime tu eka moja ili nijaribu control, kwa sababu nilikuwa naenda kukata tamaa ya kilimo baada ya kuwa na kipato yani stock, yani kwamba unakuta umelima umetumia mtaji mkubwa labda milioni 1, unakuja kupata laki 3 au 2.
Hali kabla ya SAGCOT nilikuwa na hali ngumu sana, kwa sababu nilikuwa napanda viazi vya CIP ambayo ni hali ya mazoea, ambayo nikipanda eka moja naweza nikavuna junia 6 ambazo hazinisaidii kitu, naendelea kula na familia. Lakini ulipofika mradi huu wa SAGCOT, yani sijui nisemeje.
Kwa upande wake, mtaalam toka SAGCOT na mratibu wa mradi wa uzalishaji na usambazaji mbegu bora za viazi kutoka mkoa wa Njombe, Bwana Owekisha Kuigizela, amesema mwitikio wa wakulima katika mradi huo umekuwa mkubwa na hata uhamasishaji wa wao kwa wao pia umekuwa mkubwa.
Huu mradi unalenga kumuinua mkulima hasa kwenye upande wa kipato. Kwa hiyo kama mnavyoona tunatoa mafunzo, lakini kupitia mradi tunatoa pia na pembejeo kwa maana ya mbolea, madawa na mbegu. Na lengo ni kwamba mkulima baada ya kupata elimu ambayo tunamfundisha kupitia huu mradi, zile mbegu ambazo tunazipata kupitia mashamba darasa tulionayo kama haya ni mali ya mkulima au kikundi cha wakulima.
Kwa mkoa wa Njombe, SAGCOT imejikita katika kutoa mafunzo na kusambaza mbegu za zao la viazi ambalo limeonekana kuwa na changamoto katika uzalishaji. Mradi huo unafadhiliwa na serikali ya watu wa Marekani USAID kupitia shirika la kusimamia mapinduzi ya kijani barani Afrika AGRA. Rajab Chwaya, Channel 10.